Hapo. Hebu soma Methali 14:34. 14:34. Aha.
Methali 14:34.
Aha.
Haki huinua taifa,
Haki hapo ni koma. Wacha kwanza. Haki huinua taifa. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao Mungu alinena kuhusu taifa, kama kuna haki, basi unakuta kwamba hiyo taifa itanawili. Kwa hiyo hivyo ndio hiyo unasema kwamba hiyo taifa inaweza kunawili ikiwa naongozwa na haki. Halo? Ikiwa unaongozwa na haki, taifa inainuka. Hata wewe wakati ambao unaongozwa na haki, bali unakuta kwamba hapo hapo unaanza kuongezeka. Ninaachilia neema ya kuongezeka kwako wakati ambao haki inaenda kutuma kwako. Ninaachilia neema ukaongozwa na haki. Na wakati ambao unaongozwa na haki, bali unakuta kwamba na wewe utainuliwa. Na hivi ndivyo iko. Na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba basi hii haita kama inaonekana kama imechukua muda, ungoje, maana Mungu atakuja kukuongeza ikiwa kuna haki ndani yake. Aha, hapo sasa tuondoke kwa koma, tuende be.
bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Yes. Sasa inasema kwamba mbali dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa hiyo unakuta kwamba taifa tunaweza kuangamia wakati ambao hakuna haki, tunaongozwa na dhambi. Kwa hiyo kuna wengi ambao wameongozwa na dhambi, unakuta kwamba hakuna kitu ingine wanasema, wanaongea kuhusu nini? Dhambi. Dhambi akifungwa, akiwikiwa simu hivi, nini fulani na alinifanya, nilifanywa. Hakuna kitu kizuri unaweza kuona. Kwa nini? Maana ni dhambi inakuongoza. Yaani mtazamo wako kwa watu, hakuna kitu kingine unaweza kuona kitu kizuri, unaona kitu kibaya. Yaani unakuta kwamba unasema kwamba huyu alinifanya, yule alinifanya, mimi ndio nikaondoka kwa madhabahu, huyu alinisimamisha. Wewe niulize, nikikwambia kwamba ondoka kwa madhabahu kwa muda, mimi sina nini, si mjinga. Si ulikuwa hapa na nikakwambia kwamba simama kidogo. Aha. Na wewe ukijichunguza, si unajua kila ambao kinasababisha wewe usimamishwe. Okay. Nikianza kusema umefanya nini, umefanya nini, bila ambao wewe unataka kuambia wale wengine ati nilisimamishwa. Mimi ni nyamaza, sikuambia. Na nikisimama nianze kusema umefanya nini, utasikia aje? Sema tu, si unyamaze basi. Unyamaze vile ambao nimenyamaza. Maana nikiongea Kila mtu nikisema kwamba umefanya, utapatwa na nini? Aibu. Na ndio hiyo ya aibu ninaizuia kwako. Lakini unakuta kwamba maana mtazamo ile ambao unatazama unaona kwamba ni dhambi tu. Unaona kwanza hebu weka hiyo maandiko iko, nimekumbushwa Saburi hata sitaeleza, utaisikia. Zaburi 50 kuanzia mstari wa 16. Soma. Hata sita, ninakwambia kwamba umeona.
Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu
Kwa hivyo Mungu anakataa atangaziwe jina lake na nini? Na mtu ambao hasi haki.
na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Kwa hivyo Mungu anakuondoa kwa madhabahu.
Maana wewe umechukia maonyo
Umechukia maonyo, umeambiwa, lakini unakuta kwamba bali unakuta kwamba hii ni mtu ambao ana maono ya kwenda mbele.
na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Yes. Ukashirikiana na wazizi. Mungu akikwambia kwamba wachana na wazizi. Endelea.
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya,
Ndio hiyo anasema kwamba hii nimefanywa.
na ulimi wako unatunga uongo.
Unatunga uongo, vitu ambao haiko.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Hapo chini nasema kwamba ulidhani.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nitakukemea, nitakuhukumu kwa hayo yote.
Basi wacha hiyo. Si umesikia? Hata sita. Okay, tunaingia katika inaitwa andui wa nini? Hiyo ni andui wa maono. Wakati ambao unaanza kuongea na kuambia kwamba maono yako itachukua muda, na wengi wanakufa akiwa mtu akisema kwa na Mungu alikuwa ameniambia nitaolewa, anazikwa akiwa single. Kwa nini? Maana hakuangalia vile Mungu anataka. Inaitwa maono. Mungu anakuasia mawazo mema uendelee, lakini unakuta kwamba adui anakuja kukuondoa kwa hiyo nini? Maono yako. Sikiliza mtu kama huyo ambao anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikemewa mpaka na nani? Na wanafunzi wa Yesu. Kama we Yesu hapendi, hataki kelele. Lakini yeye alisema hapana, ninataka kupona, maana ninastahili kupona. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu anakusudia mawazo yake, yani kwako. Yani unakuta huyu mtu ambaye anaitwa Bartimayo, inamaanisha kwamba alikuwa ameongeleshwa na huko ndani kwa roho, akaambia kwamba kuna siku utaona. Kwa hiyo wakati ambao alisikia Yesu akasema kwamba ni wakati wangu ndio huu. Inaweza kuwa kwamba kuna mtu ambao ninaongelesha, wakati wake ndio huu. Anasema kwamba kuna mtu ambao anaweza kuwa kwamba ninamwongelesha, ikiwa ya kwamba wakati wako ndio wake umefika, ile ambao inasema kwamba ngojea, haitasema uongo. Kwa hiyo inaweza kuwa kwamba na wewe ulio nyumbani ni wakati wako Kwa hiyo ninasema kwamba uinuke, uinuke, lakini uache, unakuta kwamba usipatie shetani nafasi, usipatie shetani nafasi. Adui wa nini? Wa maono. Unaanza kuongea, unaanza kuongea, na Biblia inasema, sikia vile Biblia inasema kwamba do not touch, do not touch my anointed one. Kwa hiyo wakati ambao unaenda kugusa the anointed one, mambo yako shh. Lakini siku ya leo nakuamsha tena, na wewe usiongee. Na wewe usiongee. Maana unakuta kwamba pengine ulitekwa nyara, bali unakuta kwamba na adui wa maono. Lakini unakuta sasa Biblia inasema kwamba do not touch. Na ndio hapo nasema kwamba ulipanua kinywa chako ukaongea, kumbe ni adui alikufanya wa maono uongee ili maono yako izimwe. Leo tunaamusha, ninasema kwamba leo ninaamusha hiyo maono yako, kila ambayo kilikuwa imekusudiwa mwaka huu. Ninasema kwamba mwaka huu hakuna kitu ambao itakuwa ya kwamba inazuia. Ninasema kwamba ikaweza kufaulu, ukaongezeke. Na ndio hapo, na ndio nikimalizia hapo kwa sikia, nikimalizia hapo kwa adui, nitaifungia na neno ambayo iko katika kitabu cha Galatia hapo, alafu tuingie pengine. Sasa tuchochee nini? Maono. Ninataka kukuonyesha adui, alafu sasa tuingie pengine. Angalia 6:7. Aha. Na ndio hapo ndio Mungu anaongea na watu kuhusu maono, maono yako. Galatia 6:7 mpaka 9. Aha.
Wagalatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Aha, hapo kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba katika hii hali ya maono, bado unakuta kwamba unaweza kudanganyika. Unaona kwamba hii kweli ni kweli Mungu aliongea na mimi ama hakuongea na mimi? Alinionyesha vitu lakini anasema kwamba aiongee uongo. Kwa hiyo ukipanda umepanda, usema kwamba jana unakuta unakaa katika hiyo, usema kwamba Mungu ameniambia, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo umepanda kwa hiyo imani ya kwamba Bwana aliniambia na sitaondoka kwa hiyo. Kwa hiyo Roho akikwambia kwamba nitafanya, inakuwa kwamba hivyo. Hapo chini.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Kwa Roho, Kwa hivyo ninasema kwamba basi, nimesema kwamba Mungu ni Roho, na anatafuta wale ambao watakayemwabudu Mungu kwa Roho, ili Mungu akawaelekeze kwa njia ambayo unafaa. Anakuambia kwamba ninakuasia hivi. Kwa hiyo ndio anasema kwamba basi yeyote ambao atakayepanda kwa Roho, basi naye wewe utavuna kwa Roho kila ambao Mungu alikuongelesha kwa Roho.
Halo? Lakini unakuta kwamba ukianza kuepuka, na ndio hapo inasema kwamba mwili, inamaanisha kwamba mwili utakuepusha kwa roho, ukuzuie. Kwa hiyo usifuatane na mwili, ufuatane na roho ili utimize nini? Maono yako. Nasema kwamba wewe utatimiza maono yako ikiwa wewe hata utakatana na mambo ya mwili. Halo? Roho atakueleza vile Mungu anataka mawazo yake na wewe. Mungu atakueleza kwambia kwamba ngojea, si wakati huu. Na ninasema kwamba kuna mtu ambao ni wakati wake ambao ni wa kutembelewa na Mungu, na ikifika wakati ule, na unakuta kwamba hawa wengi watakushangaa, watakushangaa. Kwa nini? Maana Mungu wakati ambao unakuja, basi inaitwa kuongezeka. Ukiona mtu akiongezwa na Mungu, inamaanisha kwamba maono yake ako inaitwa alikatana na mambo ya ndui. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapiga mada ambao anaanza kuuliza, ni Mungu ama si Mungu? Kwa hivyo Mungu apendezwi na mtu ambao ni wa nia mbili. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapande, ndio hapo inasema kwamba panda. Kwa hiyo wakati ambao unapanda, kwa nini upande kwa uaminifu, na Mungu anakupatia kwa wakati wake, kwa uaminifu wake. Halo? Kwa hivyo inasema kwamba panda kwa roho. Na upata wakipanda kwa roho inamaanisha kwamba basi wewe hautavuna kwa mwili, utavuna kwa roho. Na unakuta inaitwa hiyo maono yako haitazuilika. Halo? Basi ninataka sasa tukimalizia, tunamalizia na mada ambayo inaongea kuhusu kuchochea nini? Kuchochea. Sasa utafanya nini kuchochea maono? Maana inahitajika hii maono tukue naye. Na unakuta kwamba inafanya ikue haraka, ingie kwetu kwa haraka. Utafanya nini wakati ambao unajitenga na nini? Hebu hiyo ni Zaburi 1:1. Aha, Eli.
Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Basi huyu ni mtu ambao maono yake itaenda. Hapo chini inasema kwamba
bali sheria ya Bwana
ndio
ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Kwa hivyo unakuta kwamba wakati ambao unaenda kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, yaani unakuta kwamba inamaanisha kwamba unachochea nini? Unachochea maono. Ni wakati ambao yaani unatafakari. Hiyo ni kumaanisha kwamba unatafakari wema wa Mungu. Yaani Mungu bila ambao hii amekufanya hii, amekufanya hii. Yaani unakuta kwamba wema si maombi kwanza. Yaani unaanza kuona wema wa Mungu ambao umekuwa juu yako. Unasema kwamba kweli kuna watu ambao tulisoma na wao. Mimi siku vile ambao nilikuwa mwelevu, lakini Mungu amenipa haja.
Uone kuja kwamba bila ambao Mungu amekuchukua mkononi mwake ili wewe usijikwae. Yaani unakuta kwamba unasema kwamba Mungu, imefika wakati ambao niweze kukushukuru, lakini si kuona makosa ya Mungu. Alo? Alo? Yaani unakaa kando na ya nini? Na wale ambao wasiopendeza Mungu. Unakaa ukiwa na tafakari neno la Mungu. Inamaanisha kwamba na wema wake, inamaanisha kwamba wewe basi maono yako itatimia kwa haraka. Aha. Kuna wengine ambao unakuta kwamba kuwazia wengine mawazo mabaya. Hebu ni Zaburi 15. Hebu soma Zaburi 15. Yaani unajiondoa.
Zaburi 15. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Sasa Mungu ndiye anakueleza bila ambao mtu nani ambao atakayekaa katika hema yake. Hebu.
Ni nani atakayeishi katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Mungu anamjibu, anamwambia nini?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambao maono yake itatimia haraka.
Asemaye kweli kwa moyo wake.
Asemaye kweli kwa moyo wake.
Asiyesingizia.
Asiyesingizia.
Kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake.
Yes. Endelea.
Anayedharau waovu machoni pake.
Rudia hapo, rudia hapo.
Okay. Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzie mabaya, wala kumsengenya jirani yake.
Yes. Umesoma mzuri sana. Endelea hapo sasa mstari wa 4.
Anayedharau waovu machoni pake, bali hawaheshimu wamchao Bwana, aliyeapa ingawa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
Ambadili maneno yake. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu ambao akisema kwamba mimi nitakufuata, dakika moja anafika mahali anasema kwa hapana, sikusema hivi. Halo? Kuna watu ambao unakuta kwamba yani wanaweza kuishi kwa wokovu miaka 50. Lakini inafika mahali ambao unasema kwamba sioni uzuri wa wokovu, anabadilika mara moja. Na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba mtu kama huyo ana furaha na yeye. Yani anabadilika. Leo ako hivi, yani inaitwa kinyonga. Kinyonga ni nini?
Chameleon.
Chameleon. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wamekaa kama chameleon. Leo wako moto, kesho unakuta kwamba leo unakuta kwamba anatabiri, kesho unakuta kwamba ako kwa dunia. Sasa unatafuta, Mungu anatafuta huyu mtu ako pande gani? Halo? Kwa hiyo inamaanisha kwamba unachochea wakati ambao ukiona waovu unasikia kama ni wewe. Unaanza kuombea, unasema kwamba hii Mungu akumbuke. Hapo chini.
Asiyetoa fedha yake apate kula riba. Asiyepokea rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Basi mtu ambao anayetenda hayo ataondoshwa. Mungu anakuwa anakushika mkononi mwako wake.
Anatuma malaika wake akaweza kushika mkono mwako ili usi. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inaweza inakusukuma. Ile ingine inaitwa maombi. Maombi. Maombi inamaanisha kwamba unatafuta Mungu. Kwa hivyo taifa ambao haina Mungu basi haina maono. Kwa hiyo wakati ambao unakosea, yani unakosa kuwa na Mungu, inamaanisha kwamba na Mungu naye hayuko. Na Biblia inasema kwamba Israeli wakati ambao walitenda dhambi miaka 7 Mungu aliwauza, si shetani. Mungu aliwauza mikononi mwa Midiani miaka 7.